Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumetembelea maeneo ya Kibaha kwa Mfipa Viziwaziwa, na kilichotuleta hapa ni kuhusiana na swala zima la ujenzi wa hii nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kulikuwa na nyumba ambayo kama mnavyoiona katika video, asili yake ilivyokuwa nyumba hii ulikuwa si msikiti wa kusema kwamba una hadhi wa kuitwa msikiti, lakini hivi sasa kutokana na michango ya 1000, 2000, 3000 ya Waislamu maeneo mbalimbali ambao wanajitolea kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba msikiti unanyanyuka. Alhamdulillah, msikiti umefanikiwa na mpaka tumefikia kwenye hatua ambayo mnauona msikiti huu. Kuna watoto ndani wanasoma pia na ni sehemu ya ibada. Eneo kubwa la hapa halina msikiti, na ndio maana tukaamua kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba msikiti unasimama na watu wanapata sehemu nzuri ya kufanya ibada zao. Kwa hiyo bado hatujamaliza ujenzi, kuna mahitaji mingi sana yanahitajika katika msikiti huu kama unavyoona finish. Watu huwa wanasema katika lugha zao za maskhara kwamba ujenzi ukianza kuongea Kiingereza ndio utajua uhondo wa ujenzi au ugumu wa ujenzi uko wapi. Na hivi sasa ujenzi wetu umeshaanza kuongea lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo haya yanayofuata hapa ni mambo ya finishing. Tukiongea finishing tumeanza Kiingereza. Kwa hiyo ni ugumu ulioje ambao tunakumbana nao. Tunakuomba kadri ya uwezo wako kuhakikisha kwamba unachangia, kama una uwezo wa kuleta kifaa chochote kuhakikisha kwamba tunamaliza ujenzi huu, karibu sana. Kama unatuamini kwa fedha zako pia karibu sana, kwa sababu walituamini wengi na mpaka hivi sasa tumefika hatua hii ambayo tumefika. Ambavyo havijakamilika hapa ni hivyo ambavyo vinaongea Kiingereza. Kuna gypsum na mambo yote yanayohusu gypsum, hayo bado hata hatujaigusa kama unavyoona eneo lilivyo. Una uwezo wa kutuletea gypsum kama zilivyo, piga simu inayoonekana hapo chini, na sisi inshallah tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Hata kama unasema uwezo wangu ni nyinyi muje mchukue, tutamtafuta mwingine wa kutupa usafiri kufika hapa, lakini usiache kheri hii kupite, haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na vile vile wiring, hatujafanya wiring katika jengo hili. Tunaomba msaada wako, ikiwa una duka la ujenzi, ikiwa wewe mwenyewe unataka kujitolea sadaka yako, lakini kubwa kuliko, tuna chumba ambacho hapa kipo maalumu kwa ajili ya kuosha maiti. Basi toa sadaka katika hicho chumba. Kila kiungo ama kila binadamu atakayepitishwa katika chumba kile kwa ajili ya kuoshwa, una kheri yako. Jengo zima la msikiti linahitaji msaada wako. Kuna tiles, tunakaa majumba mazuri, lakini misikiti tunaiacha ikiwa mibaya. Vyooni hakutamaniki, hakutazamiki, hata hatujavigusa vyoo katika kuhakikisha kwamba kuviweka vyoo katika hali ya uzuri. Tunakuomba kadri ya uwezo wako, jitahidi, ungana nasi kuhakikisha kwamba tunatoa msaada katika jengo hili ili jengo hili limalize na watu ndani ya Ramadhani hii hii waingie katika jengo hili na kufanya ibada zao zote katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.